La kwanza lilopigwa Yesu, hiyo ni jumla, iwe amenyolewa ndevu, ile amesukumwa chini, imefanyaje, jumla tufanye hivi haya mapigo haya. Pigo la kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa majeraha ya mioyo yetu, kwa ajili ya uponyaji wa majeraha ya mioyo yetu. Kuna wakati mtu alikwazwa, mtu akaumizwa, mtu akateseka, na sasa unaanza kuwa na pressure. Kwa pigo la kwanza ilikuwa linalenga uponyaji kwa ajili ya majeraha ya mioyo. Ndiyo maana mtu anasema kwa kweli kwenye ukoo wetu sisi huwa hatuwezi kusamehe, yaani ukishamkosea mtu, lakini ukinyenyekea ukaapply damu ya Yesu kutokana na kipigo chake, utashangaa umepona, unaweza kusamehe na ukawa na amani. Haleluya. Pigo la pili ilenga uponyaji wa magonjwa ya mwili, uponyaji wa magonjwa ya mwili. Kwa kila shida yako pale kwenye mgongo wa Yesu tulipata uponyaji wake. Pigo la tatu, ukombozi kutoka kwenye laana za ukoo. Kuna watu wanasumbuliwa na laana za ukoo, unatembea ukiwa na maandishi yasiyoonekana. Sasa pigo la tatu ni ukombozi kutoka laana za ukoo. Ndiyo maana hatusumbuki na asili tena. Watu wanasema yule mtu hafanani na ndugu zake na nini, kwa sababu damu ya Yesu na pigo lake Yesu limekufanya ukombolewe. Kwa hiyo zile laana za ukoo, hamna kuolewa, hamna kumiliki gari na nyumba nzuri, wewe utamiliki tena, sio moja, nyingi tu, nyingi tu. Nikukubali tu ukombozi huu, haya mapigo yawe yamekuhusu, maana alipigwa yote kwa ajili yako. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona nini? Tumepona majeraha ya mioyo, tumepona magonjwa ya mwili, tumepona juu ya laana za ukoo. Sawa sawa. Pigo la nne, ukombozi juu ya aibu na fedheha katika maisha yetu, juu ya aibu na fedheha za maisha yetu. Kuna familia zingine ukiangalia mnaishi kwenye aibu. Aibu sio za kuogopa kuangalia mtu, ila ni fedheha kweli, yaani unaishi maisha ambayo sio. Sasa pigo la Yesu la nne ili ni ukombozi juu ya aibu na fedheha maishani mwetu. Haleluya. Pigo la tano linawakilisha uponyaji wa huzuni na msongo wa mawazo. Maisha ya stress, alipigwa ili tupone stress. Ambie mwenzio hakuna haja ya kuwa na pressure tena. Haleluya. Pigo la sita ilikuwa ni ufunguo juu ya waliofungwa na roho za zamani. Kuna maroho ya zamani zamani imefunga watu kwa ili kufunguliwa kwao. Na Yesu akasema nimekuja ili kuwafungua waliofungwa. Pigo la saba ilikuwa ni kwa ajili ya msamaha juu ya hatia za zamani, msamaha juu ya hatia za zamani. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nazichukua chapa za nani? Za Kristo. Kwa hiyo makosa yote ukishakuwa ndani ya Kristo huhukumiwi tena. Alafu shetani hayatumii kama kigezo cha kukutesa tena, kwa sababu ulishasamehewa. Sio haja ya kubana eti una dhambi wewe wangu sasa, nilishasamehewa kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Pigo la nane, uponyaji dhidi ya hofu na mashaka. Biblia inasema usiogope. Sasa huwezi kuacha kuogopa kama hujajiingiza kwenye ile pigo mojawapo. Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo pigo la nane, uponyaji dhidi ya hofu na mashaka. Pigo la tisa, uponyaji dhidi ya tamaa mbaya. Ndiyo maana aliyeokoka ile mapigo yakawa yake, huwezi kukuta na tamaa tena. Nakuta yuko vizuri. Yuko vizuri. Bwana asifiwe. Pigo la kumi tunaenda. Pigo la kumi, urejesho na tumaini, urejesho wa tumaini lililopotea. Urejesho wa matumaini yaliyopotea. Kapigwa pia, manake anarejesha tumaini kwa wale ambao matumaini yao yamepotea. Kuna mtu anajiangalia anasema mimi Bwana ni wa hivi hivi, Mimi nishaona tu, mimi nimeshamwachia Mungu, amini wa hivi hivi. Kichapo cha Yesu kimojawapo ilikuwa ni kurejesha tumaini lililopotea. 11 ilikuwa ni kuonyesha kuondolewa kwa hukumu ya shetani dhidi yetu. Kuondolewa kwa hukumu ya shetani dhidi yetu, hawezi kututabisha tena. Haleluya. Haleluya. Hiyo king'ora hicho. Haleluya. Namba 12, pigo 12. Ni pigo ambalo linaonyesha haleluya. Sio Beatrice. Ila tu msiguse, acha hivyo tutaenda navyo hivyo. Tunaenda namba ngapi? Namba 12. Pigo lililopigwa Yesu namba 12, kuondoa ugumu na uzito wa maisha usiobebeka. Kwa hiyo haya maisha magumu yote, tumia damu ya Yesu kwenye kipigo kimojawapo, kipigo namba 12, kuondolewa ugumu na uzito wa maisha yasiyobebeka. Maana kuna wakati unaona yani huwezi chochote, yani huwezi chochote. Glory to God. Namba 13, pigo la 13 ilikuwa ni kwa ajili ya urejesho wa ushirika au mahusiano yetu na Mungu. Maana kwa sababu ya dhambi mwanadamu ametengana na Mungu. Isaya 59 mstari wa 2 anasema dhambi zetu zimetufarakanisha naye, hataki hata kusikia. Kwa pigo la 13 ni kurejesha ushirika au mahusiano yetu na Mungu. Ndiyo maana sasa Mungu ni baba yetu na ni rafiki yetu. Haleluya. Namba 14 ilikuwa ni pigo la kuvunja au kuangusha vizuizi, vikwazo vinavyomzuia mtu kuomba. Kitaka kuomba unaona uwezi, njoo kwenye mapigo ya Yesu hapo. Pigo la 14 ni kuvunja au kuangusha vizuizi au vikwazo vinavyomzuia mtu kuomba. Pigo la 15 linashughulikia roho ya kifo na huzuni kabla ya wakati wake. Maana sio vifo vyote ni kwa wakati, vingine vinatuvamia tu njiani. Haleluya. Alafu pigo la 16 linashughulika na kuweka huru, yani kutuweka huru dhidi ya maagano mabaya. Maagano ambayo watu wameyafanya, pengine ndugu zetu au kwenye familia, unazaliwa kwenye maagano mabaya. Kwa pigo hilo tumepona. Haleluya. Hakuna kuteswa na mzimu tena. Ukiona mtu ameokoka, amebadilika, mambo yanaenda wakati walizuia, ujue ni kwa sababu ya pigo hilo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda mimi nadhani niishie hapo, sio? Si ndio? Watu si wanachoka jamani. Hapo sasa ukisikia watu wanasema tuendelee, ni wale wanaopenda penda mambo ya Mungu. Yule ambaye anasubiri pilau na alishaalikwa. Pigo la 17, urejesho wa mapenzi yaliyovunjika au upendo. Upendo uliovunjika ndio lugha rahisi. Biblia tumia zote, mapenzi, upendo uliovunjika. Hiyo ni katikati ya mahusiano ya watu sasa. Nakuta mtu yupo tu lakini yeye na wengine ni tofauti. Urejesho. Ndio maana mtu akiokoka na wapenda watu wote. Watu watamwambia bwana wale sio wazuri nini, lakini aliyeokoka yeye wote ni marafiki zake. Kwa nini? Pigo hili limemaliza yote. Manake kwa njia hii hakuna bifu, mtu haweki bifu, ni pigo limefanya kazi. Hivi unajua hata mtoto ukimpiga, kuna wakati unampiga lakini ile fimbo yako haijafanya kazi. Lakini kama kwako pigo hili limefanya kazi, utashangaa unawapenda watu wote. Amen. Yesu hakukwepa, alitoa mgongo wake akatulia, akapigwa yote 39 kukamilika. Sio kama sisi tunatandikwa huku tunaruka, narusha na mguu kidogo. Yeye alitulia, maumivu makali, ili pigo limfikie vizuri, ili shida inayohusika na hilo iondoke. Raha sana. Wangapi wanapenda tuendelee? Aha. Pigo la 18, kufufua huduma au karama Iliyokufa. Kuna kipindi mtu kwenye maisha ya wokovu unashangaa alikuwa na huduma yake inafifia mpaka inaisha. Kumbe dawa ni rahisi. Njoo kwenye pigo mojawapo la Yesu. Hapo utashangaa inafanyaje? Huduma yako, karama yako inarejea tena. Kuna watu wamevunjika mioyo kwenye huduma, hata hapa wapo. Dawa imepatikana. Mshike mkono mwambie dawa imepatikana. Kuna watu walikuwa wanaimba kwaya siku hizo, hiyo imefanyaje? Huduma zimekufa. Juzi nimemuuliza mmoja, sijui jana jioni, wewe vipi? Sasa sijui kwa msisimko vile, sijui nashangaa. Ah, kumbe imekufa. Pigo la 18 ndio dawa yake. Kwa hiyo baada ya pigo hili kama limenasa vizuri, tukuone kwa waimbaji wenzako. Bwana asifiwe. Tukiona hatujakuona ili halijafanya kazi. Kwa hiyo ujue usije ukajitetea, sikusikia. Rudi uimbe. Rudi uimbe. Rudi uimbe. Unahitajika, rudi. Katibu wetu mkuu alisema kwaya moja tu ina waimbaji 800. Kwaya hii moja 800. Sasa sisi tuna wanakwaya wangapi haraka haraka? Bado hatujatoa. Nataka kwaya ikiwezekana kama nyote hivi wote idadi yenu yote iwe kwaya. Yes. Wanaotuangalia wageni tu, lakini wenyeji namna wingi huu kwaya. Na hiyo ni kwaya moja tu. Tutakuwa nazo ikiwezekana 6. Yes, na sio za kuingiliana. Wa Salvation itakuwa ni kwaya yao. Mwingine ataitwaje Disciples Choir, hiyo inajitegemea nayo inakuja na mtindo wake. Tukizidiwa kwa kuwaweka, Mungu akishaona mmebanana sana anapasua ili mtoshe. Mungu wa ajabu, mcheza naye Bwana. Hata kama mmegoma kutoa michango, Mungu anaweza kuleta mchango siku hii moja tu. Ila tumia nafasi Mungu aliyokupa sahihi. Ili Mungu asilete mtu akakuruka wewe. Kuna faida kwa nini ametaka ushiriki hapo? Inauma ila shiriki. Mbona Yesu aliumia lakini akavumilia akashiriki ili upone wewe? Na wewe kwako inauma, ndiyo hivyo hivyo inauma. Yule mama wa Sarepta alitoa lile nini, lile tonge la kumpelekea Elia, ilikuwa inauma lakini ilibidi afanye. Inauma lakini shiriki. Faida yako ni kubwa na unajenga msingi imara kwa mafanikio yako ya kesho. Ukiruhusu akaletwa mwingine, alikuja mtu mmoja akasema nimekuja, mkichelewa naleta milioni 30. Sasa alisema hivi. Mkichelewa naleta milioni ngapi? Hivi vyote ni kuonyesha Mungu kwamba msipoamka nina watu. Hata kama sio wa nchi hii, naweza nikaleta hata na mzungu kabisa. Kwa hiyo nyinyi msiendelee kukaa. Mnaweza ikionekana Mungu ameona mmegoma sana, anaweza akamleta. Sema zile milioni 30 naleta, alafu na zile zingine niliahidi kwa ajili ya nini naleta zote na nini, alafu nimegairi, sio milioni 30 tena. Niambie kutoka kwenye mioyo yenu nataka kiwanja cha bei gani? Tuna bei zote sisi, si ndio? Sasa 30 tunazo, milioni 300 zipo. Kwa hiyo ni kusema tu unapenda wapi basi. Wale waliogoma na kigelegele, lakini Mungu amekuondoa kuwa na msingi thabiti kwa sababu umegoma. Kwa hiyo hapo nisipoongelee sana, lakini unajua utamu wa Yesu ni mzuri kusema. Hatujafanya vitu vyote kwa sababu tuliona ni raha. Vingine unafanya kwa kuumia kwa ajili ya kujenga future. Future ni bora kuliko leo. Watu wengi leo hawana shida. Shida ya wengi ni kesho, si ndio? Hata wale wanaokopa hela zao kwenye kausha damu, unadhani shida yao ni leo? Tunadhani shida yao kubwa huwa ni leo. Ana deni kwenye kausha damu ni sawa. Lakini shida yake kubwa sio leo. Shida yake ni kesho. Tarejesha ngapi? Kesho nitawaambiaje kesho? Sio leo. Sasa tutumie leo vizuri. Use your today. Hallelujah. Pigo la ngapi tumefika? Ndo tunaenda 19. Pigo la 18, kufufua huduma au karama iliyokufa. Uhakikisha unafufuliwa leo. Pigo la 19 lililenga kurejesha ndoa na familia. Ndoa na kuna watu wana mke ila hana ndoa. Kuna mtu ana mume ila hana ndoa. Kwa pigo hili tukitoka hapa, walio na mke ila hawana ndoa, walio na mume ila hawana ndoa, mtoke na mke na ndoa pia. Utoke na mke na ndoa pia. Hapo nafikiri ndio utafurahia Pasaka vizuri. Sio unafurahia Pasaka ukiwa na mke bila ndoa, sio sawa. Kuwa na ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo pigo hili linalenga kurejesha ndoa na familia. Matatizo yote ya ndoa, matatizo yote ya familia kwa pigo hili. Ukiona mume anakuchanganya, pigo hili.
Ukiona mke anakuchanganya, pigo hili sio kwa mjumbe. Mjumbe hawezi ndoa, ushauri mjumbe mpaka mahakamani ilibidi wakubali kwamba kama inawezekana tutoe talaka. Kwa nini hawawezi? Sasa nyingine hakimu mwenyewe na mke ambaye anamvuruga, yeye anafikiri ataweza wa kwako. Ni ngumu sana. Tukubali pigo la Yesu lihusike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lilihusika juu ya nini? Juu ya urejesho wa ndoa na familia. Namba 20. Pigo la 20 linahusika na uponyaji dhidi ya vizazi vyetu na watoto wetu. Ni uponyaji dhidi ya vizazi na watoto wetu. Vizazi vyetu, watoto wetu. Tumbo lisilozaa kwa pigo hili pate watoto wengi. Uliye na watoto wanaokusumbua wakae sawa. Yeah. Namba ngapi hiyo? Namba 20. Na hiyo ya watoto ni 20. Namba 21, kuondoa roho za mashambulizi. Kuondoa roho za mashambulizi. Wakati mwingine unashangaa umeokoka ile zinakusumbua, na watu wameniuliza mbona unaweza ukasumbuliwa na mapepo na umeokoka na nini? Kuna mashambulizi fulani. Sasa kwa pigo hili tunaweza tukazishikisha adabu. Huwezi kunifuatafuata. Yeah. Shambulizi tu, tunakataa. Sasa anahubiri injili, watu mpige ugonjwa wa kuharisha. Ikifika ile saa 9 mhubiri anaitwa anaharisha. Unajua pigo la kuharisha ni kali sana. Ukifika ule muda wa kusimama jukwaani alafu unaharisha, mbaya hiyo. Yaani wanataka kukuita, sema amesema tumsubiri kidogo. Ndio ameenda kuendesha, wanasemaga kuendesha. Alafu ukitoka kuendesha ukija ukishachukua tu Biblia unataka kupunge mkono usalimie, maji yanataka kushuka. Anasema samahani kidogo, alafu praise tuletee wimbo kidogo. Wanaleta wimbo wanaabudu, umeenda. Ukirudi tena kidogo urudi tena, urudi tena. Mashambulizi kwa pigo moja la Yesu tunakomesha hiyo. Lazima iwe kazi ya Mungu ifanyike vizuri. Hakuna kuzuiliwa zuiliwa hapa. Lazima tufanye vizuri. Mashambulizi. Unaahidi mchango fulani kanisani, unashambuliwa biashara. Yaani ndio unashambuliwa na aliyekuahidi atakulipa ndio hakulipi na bado anakutolea na maneno mabaya. Hapo anakuambia nenda popote. Mashambulizi haya. Tumia hii pigo kuyashambulia. Mwambie hapana, sitaki. Nataka nikiahidi nitimize kwa wakati. Mashambulizi sitaki. Wengi wanayo. Kitoa zaka anakwambia niliporudi, yani mpaka najua si niache, ni hayo hayo. Lengo ni kukuvuruga vuruga ili uache. Sefania, ulikuwa umeshajifunza hiyo? Kama kuna watu narudia unyoshe mkono, mchungaji mimi najua, basi tuishie hapo. Bwana asifiwe sana. Si Pasaka ni kila mwaka, hujawahi kujifunza haya mambo. Kwa hiyo haya mashambulizi haya tunazuia. Bwana asifiwe. Namba 21, si ndio? Ndio tunakokwenda. Tunaenda 22, sio? Namba pigo la 22 lililenga uponyaji dhidi ya unyonge wa kiroho. Uponyaji dhidi ya unyonge wa kiroho. Unyonge wa kiroho. Unyonge wa kiroho. Kuna wakati unatumikia Mungu upako mzuri sana, lakini unashangaa hakuna support yoyote, hakuna anayetambua kazi yako. Yaani unafanya kazi kama vile ni wewe tu, lakini hii inaondoa unyonge. Bwana asifiwe. Hata wahubiri hawa wameamua kupanga bei kwa sababu gani? Mtu anakualika uende, unatoka jasho, ukitoka hata nauli hakupi. Huo ni unyonge wa nini? Wa kiroho. Sasa usigombane na ambaye hajakupa nauli, sio kosa lake. Ni mashambulizi fulani yaliyokufuata ili kukomesha kwa njia hiyo. Kwa hiyo unakuwa mnyonge sasa. Lakini sasa Mungu anakuwa na wewe, anatenda miujiza pale, anatenda na muujiza kwako. Yaani Mungu afungue wenye ukimwi, aponye si wenye manini nini. Halafu mimi ndo nabakizwa mnyonge tu. Kwa pigo hili unyonge umeshughulikiwa. Miujiza inafanyika, maanake watu wanatolewa kwenye unyonge, ukimaliza na wewe unatolewa kwenye unyonge pia.
Na mimi namshukuru Mungu kwa pigo hili la Yesu hili la 20 na ngapi? La 22. Hata mimi Mungu amenisaidia, sina unyonge wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Naweza nikaangalia kusini kaskazini ni bila bila, lakini Bwana ananitoa kwenye unyonge, ndio maana nimevaa suti leo. Hata we kiongozi, kama ni mzee wa kanisa, wewe tumika vizuri tu, ili pigo likishafanya kazi. Kuna mtu atakwambia mzee wa kanisa, ujue kazi yako nzuri sana. Yaani kazi yako nzuri. Sasa swali langu ni kwamba unaishi wapi? Ile linaloumiza eti. Usidanganye, sema ukweli. Mimi naishi Vingunguti. Haya, nyumba yako uliyopanga ni vyumba vingapi? Nasema kwa kweli, kwa neema ya Mungu tuna chumba kimoja. Mnaishije humo? Mzee wa kanisa, usikasiriki. Akimaliza atakwambia kwa jinsi unavyofanya kazi vizuri, chagua unapenda nikujengee wapi. Hivi nafikiri wazee hawajengewi nyumba? Ndio. Tatizo wao wameiona kama kazi ni haina wa kuitambua. Kwa pigo hii mzee wa kanisa anaweza akajengewa nyumba. Unaweza ukanunuliwa gari vile vile. Tunatumika kwa faida bwana. Wewe unayefagia kanisa, unayefuta viti, hiyo kazi yako kuna wakati Mungu ataimulika hivi, alafu anaita mtu, wewe unalala nyumba nzuri, alafu anafuta viti analala kwenye sakafu hapo. Nyumba ambayo akiwa ndani anaona nje na anapita. Sitaki. Awe na nyumba nzuri. Ili pigo kazi yake ndio hiyo, kutuondoa kwenye unyonge wa nini? Unyonge wa kiroho. Kazi ya Mungu tukifanya iwe nzuri. Bwana asifiwe. Namba 22 sio? Ndo tunako kwenda sasa. Namba 23 au pigo la 23 ni kwa ajili ya kufungua macho ya kiroho. Ni kwa ajili ya kufungua macho ya kiroho. Pigo hii akapigwa ili waliofungwa wafunguliwe. Hata Mafarisayo walikuwa wamefungwa mpaka wanaamua kumtesa Yesu. Wamefungwa, wangemuelewa nafikiri wangemtesa. Kufunguliwa macho ya kiroho. Hiyo ni pamoja na ufunuo, ni pamoja na mambo ya kugundua ambayo wengine hawaoni, unaona macho ya kiroho. Ukiwa kanisani unagundua vitu. Na kama ni kiongozi mwenye macho ya kiroho, maana yake kazi itakuwa nzuri sana. Kwa sababu nashangaa unaleta wazo kwa mchungaji, baba nimeona tufanye moja mbili sasa, unaona sasa kafanye. Hakuna kinachokataliwa kama ni kizuri, kama una macho. Alafu hakuna kitu kibaya kuabudu na washirika ambao macho yamefungwa, mbaya sana. Mchungaji anaweza kuwa anahubiri anatoa miayo kwa sababu macho yamefungwa, hawaoni kama na miayo. Miayo mingine ni ya kuchoka, lakini mingi ni ya njaa mara nyingi. Sasa ukikuta unahubiria watu ambao wamefungwa macho ya kiroho, hawaoni hiyo. Wao wanawaza mahesabu yao tu. Mchungaji anapiga neno sasa. Sasa mchungaji maana atakuwa na njaa yule yule. Hiyo wanaona hiyo, lakini kuona wafanye nini? Hamna. Na niliwaambia hivi, sio hapa tu, kanisa duniani kokote utakakokwenda, usikubali kuwekewa mkono na mchungaji aliye na miayo. Na nipata vizuri? Usije ukaruhusu mchungaji akako, hata kama amekuita njoo nikuombee, uwe tajiri, ukamwona na miayo alafu usiruhusu, goma kabisa. Kwa nini nimekuita uji? Mwambie baba, takuja tuongee vizuri ofisini. Nina sababu. Asikuombee na miayo ni kosa kubwa. Ile miayo inahamia kwako. Hata kama kulikuwa na chochote, yani kinanywea ile miayo. Na Biblia inasema hivi, alivyo kuhani ndivyo na watu wake. Sasa kaombewa na mwenye mwayu wote. Ile miayo inaingia kwako automatic. Hata kama ulikuwa na biashara unaweza kufilisika taratibu. Unaweza kujiuliza, jamani, hivi mbona kumbe miayo ile ime. Hiyo ni siri, sio hapa kokote. Sasa ukienda kuabudu Marekani, kule kwenu mnaita nini? Ni New Zealand au ni Swaziland au ni wa Sweden. Siku ukienda Sweden, mchungaji anahubiri muangalie. Ukiona na mwayu usiruhusu akuombee. Nyambangi umepata hiyo? Yeah. Uombewe na labda alikuwa ameshiba, lakini baadaye akasema tutakuwa na maombi ya siku 4. Kama ni maombi ya siku 4, hiyo inawezekana. Lakini maombi mengi ya kubariki mtu, maombi mengi ya kubariki mtu, huwa hawaombi mtu umemaliza maombi ya siku 4. Kanuni ni kwamba anayekuombea ashibe kwanza. Watu wananiuliza, mchungaji, hiyo ndio njia ya kutengeneza hela? Sio njia ya kutengeneza hela, ila ni Biblia. Sawa jamani?
Na watu wanaweza kusema unaona anaanza kuelekea kule kule. Washirika wana mambo mengi sana. Masikio mawili, moja linanisikiliza, halafu lingine lina anafananisha na kile cha kwenye mtandao. Sasa unaona? Nasikiliza masikio ya utafiti. Maombi ya kubariki mtu anayekuombea au ameshiba kwanza. Hiyo ni Biblia. Na alikuwa ni Isaka eti anataka kubariki mwanae. Kanuni yake ni nini? Katafute kanyama tena uniandalie namna ile niipendayo. Sio unachemsha tu supu unaniletea. Nataka ile ambayo nitasema yes. Sasa tunadhani hata walipomdanganya unafikiri ziligonga, maana mtu ameshiba. Aliziachilia kwa ambaye sie zikafanyaje? Zikaingia. Mpaka leo tunafahamu Mungu wa Yakobo kwa nini? Kwa sababu alipokea kitu ambacho Esau ameenda kuzembea. Hivi vitu mchungaji ni kawaida ya Biblia. Kama Esau akazembea na ndio mzaliwa wa kwanza, ila kwa kuzembea kwa mzaliwa wa kwanza haizuii mwingine asibarikiwe kama atachangamka. Tunarudi kwenye michango yetu hapa kanisani. Wewe kama Esau ukazembea, Mungu atamletea Yakobo juu. Alafu anabarikiwa yeye na jina linahamia kwake yeye Yakobo. Sasa changamkia nini? Nafasi yako. Alafu Elia ametumwa kwa yule mwanamke wa Sarepta mjane, si ndio? Ana njaa. Ametumwa kumwombea ili awe na nini? Abarikiwe, kuwe na chakula. Kanuni, ashibe kwanza. Alafu chakula hicho hicho cha mwisho ndiyo leta nishibe mimi kwanza. Na miayo yenu nyinyi iendelee, ile mimi nishibe kwanza. Alafu niwape tiba ya miayo yenu. Kwa nini washirika wengi miayo haiishi? Sadaka yenyewe wanayotoa wengi wana mia mia. Ukiona mtu anatoa sadaka kwenye chombo anashusha mpaka na mkono chini hivi, anaogopa kelele. Hizi hizi Mungu anazileta kwako, uishi uichange nyumbani, ichange tu. Mpaka utakapojifunza kutoa noti zingine kubwa ili Mungu akuletee kubwa. Apandacho mtu ndicho anacho. Watu wakijitahidi sana kutoa sadaka, wale wanaohesabu sadaka, mtu akijitahidi sana na kutaka ngapi? 2,000, 5,000, 10,000. Sio rahisi 10,000. 1,000 na 2,000. Haya, aliye na sikio amesikia jamani. Ukitaka kupata vingi, hata wale wakulima, ukiwa na eka moja ukivuna vizuri, unavuna vizuri, lakini level ya eka moja. Aliyepanda eka 10 mtalingana. Haya, tunaenda pigo la ngapi? Tunaenda 24. 24. Namba ngapi ile? Sawa. Kule tulishughulika na msongo wa mawazo, eh? Namba ngapi 20 msongo wa mawazo? Wewe. Ndiyo nafahamu. 24 ni pigo linalohusika na kuweka huru akili iliyofungwa. Akili iliyofungwa, ambayo hii ndio tumesema damu ya Yesu iliyomwagika kutoka sehemu za kichwa inadili na kufungua nini? Akili. Ndio liko 24 sasa hapa kwenye mpangilio hapo. Namba 25, kuondoa uchungu, uchungu wa ndani. Uchungu wa ndani. Kuna watu wana maisha ya uchungu. Tutafikia kwenye maelezo yake kwenye pigo la baadaye hapo mbele kidogo. Pigo namba 20 ngapi tunaenda? 26. Hii ndio ile tulisema kufungua njia zilizofungwa. Ile pigo la ile damu ya kwenye miguu. Kufungua njia zilizofungwa. Namba 27 linahusika na kuleta roho ya ujasiri na ushindi. Roho ya ujasiri na ushindi. Namba 27 hiyo. Alipopigwa Yesu, lile pigo linalenga kuondoa roho, kuleta roho ya ujasiri na ushindi. Watu ambao wanahisi kushindwa, watu ambao wanaogopa, sasa wawe jasiri. Paulo akawaambia tena mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo sasa kwa njia ya pigo hili Tunatazamia watu wengi mtakuwa na nini? Wajasiri na wenye ushindi pia. Hata ukienda kwenye kazi zako hautaogopa tena. Mimi naogopa kuuza maandazi. Miaka ambayo nimekaa mjini, wakiniona nauza maandazi watanicheka. Kwa pigo hili upone kwa jina la Yesu. Namba 27. Namba 28 linalenga, lilihusika na uponyaji wa maamuzi mabaya yaliyofanywa zamani. Inalenga, yani hili pigo la namba 28 ni uponyaji wa maamuzi mabaya yaliyofanywa zamani. Kuna maamuzi mabaya ulifanya zamani ambayo yanapelekea unapitia kwenye jangwa sasa hivi. Unajua, ukiamua vibaya unabadilisha hatima yako. Ukiamua vizuri unabadilisha hatima yako pia. Hatima inakuwa njema au inakuwa mbaya. Kwa mfano, Adam aliamua vibaya kula tunda alilokatazwa, ikawa sasa imegharimu nini? Hatima yake. Yesu akaamua vizuri kukataa kula mkate, maana shetani alimwambia amuru jiwe liwe mkate. Kwa akakataa kuamua vibaya, hatima yake ni nzuri, amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Sasa kwenye maisha kuna mtu mwingine aliamua vibaya, tulisema kuolewa kanisani ufunge ndoa, yeye akatoroshwa akaondoka. Unadhani walimbeba kwa nguvu? Si aliamua na yeye. Hayo maamuzi mabaya. Kwa hiyo haijalishi uliamua vibaya, lakini kwa sasa kupitia pigo hili la 28 hili upokee uponyaji dhidi ya maamuzi yako. Sasa usiteswe tena, shetani asikuzoee tena kakuonea kwa sababu uliamua vibaya. Yalishaisha kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani. Haimaanishi kwamba tunahalalisha watu wajitoroshe. Usizoee kutumia kidonge kila mara. Hiki kidonge kimetolewa, ukitumie kikusaidie kwa yale maamuzi uliyofanya zamani. Usije ukatufanyia saa hizi ukasema nilijua pigo langu naenda kuomba hapo. Tunaenda pamoja. Namba 29. Ili pigo la 29 linahusika na kufuta rekodi za aibu zetu. Rekodi za aibu zetu. Tunaishi kweli ile fedheha na aibu niliyosema. Sasa unakuta mtu ni rekodi yake. Kila anayeolewa hakai na mume, kila anayeoa hakai na mke, kila akianzisha duka hafanikiwi kwenye ukoo huo. Sasa pigo hili la 29 hili kazi yake ni kufuta rekodi za aibu zetu. Kwa hiyo kuanzia sasa tunaweza kufanikiwa. Watu wameshaka ule ukoo mpaka wakaambiana, ukitaka kuoa usioe ule ukoo. Kwa pigo hili ukoo unapona. Amen. Kama kuna kijana walikuambia usioe sehemu fulani, kwa pigo hili, kama binti ameokoka vizuri, kama kijana umeokoka vizuri, pigo la 29 limefuta rekodi za aibu ya familia fulani. Familia sasa ni safi, imetakasika kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Glory, glory. Watu wanakuambia we makini bwana, pale hawaui, umeokoka ndio, lakini pale hili 29 linafuta rekodi zote. Kwao wana mizimu na kwenu ilikuwepo, sema tu hujadadisi vizuri. Kwenu kwao wanaroga na wewe hujauliza vizuri. Kwenu wanaroga ila wewe hujauliza vizuri tu. Amen. Lakini ashukuriwe Mungu kwa pigo la 29, rekodi za uchawi, rekodi za mizimu, rekodi si za nini? Wale wana kifafa, rekodi hizo zimefutwa. Tunatembea upya. New life in Christ. Namba 30 linahusika na kurejesha uaminifu wetu kwa Mungu. Kama unajiona unaahidi bado unaishiwa nguvu. Unajua kuna mtu anaahidi kwa moyo kabisa, alafu baadaye anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu. Hata akiipata anaigeuza geuza, hamna. Sasa mbona ninahitaji kitenge? Anaamua kununua kitenge. Ile hela ya Mungu anaipa kazi nyingine. Sasa pigo la 30 linahusika na kurejesha uaminifu wetu kwa nani? Kwa Mungu. Na hilo tatizo unajua unalo. Sasa kuanzia leo zaka utoi, uaminifu kwa Mungu sio mzuri. Kupitia pigo namba 30, uaminifu wako kwa Mungu urejee. Mshike mkono mwenzako mwambie uaminifu wako kwa Mungu urejee. Kwa sababu mambo yetu yote yameshughulikiwa pale msalabani. Kama jambo lako linashindikana msalabani, linawezwa wapi?
Eti unadhani linawezwa wapi? Haya mambo yetu mengi ya maisha yameshughulikiwa msalabani. Likishindikana pale linawezwa wapi? Hakuna mahali pengine. Halo. Namba 31 usiku nani ili pigo la 31 linahusika na kupambana na roho za udanganyifu katika maisha. Roho za udanganyifu katika maisha. Hii ni hali ya kutapeliwa tapeliwa. Hii inahusika pia na kupotoshwa kiimani. Mtu nasali lakini yoyote anataka kupeperusha kwa upepo wa imani yake, lakini pia vya kutapeliwa tapeliwa. Kuna mtu anameki hela, baadaye anakuja tapeli moja na kutapeli tapeli. Na ukifuatilia mtu ni kutapeliwa roho hiyo. Pigo hili limeshahusika mahali hapo, hakuna kutapeliwa tena. Bwana asifiwe sana. Sio tu kwamba utakuwa na uwezo wa kuwatambua, lakini usijaribiwe sana namna hiyo. Usijaribiwe sana namna hiyo. Roho za udanganyifu. Lakini namba 32, ili pigo lilihusika na uponyaji juu ya uasi na ukaidi. Kuna mtu mmoja unaona wewe unakaa unatamani kukaa sawa, lakini bado unashangaa umekosea, umeasi au umekuwa mgumu, mkaidi. Wakaidi wote kanisani, wazee wa kanisa, mkipata muda wa kuliombea kanisa, mchungaji unaombea kanisa, pambana na roho za ukaidi na uasi ndani ya waumini wetu. Hizi roho zinaondoka kwa sababu pigo la Yesu mojawapo limehusika na roho za ukaidi ndani ya kanisa, roho za uasi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na kanisa lililonyoka, abiria wote wanakubali tuende tunakokwenda. Haleluya. Pigo namba 33, kuondoa hofu ya siku zijazo. Hofu ya siku zijazo ni mtu anahofia kesho itakuwaje, maisha ya kesho yatakuwaje, lakini pia na wasiwasi, hivi Yesu akija mimi mbinguni naenda? Pigo hili limetoa uhakika, kama umemwamini Yesu mbinguni unaenda. Kama umemwamini Yesu maisha mazuri utapata. Hofu ya kesho achana nayo. Kama ni mume mzuri utapata, kwa pigo hili utapata mume. Alafu niwaambie hivi, kupata mke mume hiyo sio muujiza, sawa? Kupata yani kuoa au kuolewa sio muujiza, hiyo ni haki ya lazima kuipata wewe. Kwa mtu asijaga kutapeli. Uzuri tumekutana lile nini? Lile pigo la udanganyifu la namba 31 eti mtu asikudanganye. Oh, unajua kanisani wanawake mko wengi, vijana wachache, ukizuba huo mdanganyifu sikubali. Mwambie mume wangu yupo. Kama hajaja labda kachelewa tu, lakini anakuja mzuri. Anajua kunyoa ndevu vizuri, alafu anajua na kuvaa vizuri pia. Usibabaike na utu kwamba watu hatujui kuvaa. Wewe unachomekea uksi hii, baadaye mkanda unashuka kama mkia wa mbwa mwoga. Kwa hiyo kuolewa ni haki yako ya msingi. Kuoa ni haki yako ya msingi. Kwa kwako wanakuja, subiri. Kwa hiyo hofu ya wakati ujao imeshughulikiwa kwenye pigo la Yesu namba ngapi? Pigo la 33. Pigo la 34, kuwekwa huru kutoka roho za kishirikina. Walioabudu mizimu mpaka leo wanaendelea kuabudu. Ikiwezekana wanatoa, wanatamka sema na yule mtoto wetu yuko Dar es Salaam kule na yeye tunamleta. Si unajua wanavyoongea kwenye mizimu. Kwa pigo la Yesu mojawapo umehamishwa kutoka kwenye mizimu sasa. Kwenye ushirikina umetoka. Ndiyo maana Biblia inazungumza kwenye Wakolosai kwamba alituokoa katika nguvu za giza, alafu akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Ilifanyika hivyo vipi? Kwa njia ya kupigwa kwake. Na Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haya yote ninayozungumza haya, ukitulia yanapatikana kutoka pale Isaya 53 pale. Kuwekwa huru kutoka roho za kishirikina. Namba 35 linahusika na kuwezesha maisha ya ushindi kila siku. Maisha ya ushindi kila siku, stable. Hilo neno stable sio niliwekeje? Wasome mtanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanisaidia. Ili pigo la 35 linahusika na kuweka maisha kwenye stable. Stable yanakuwa stable. Haya, huo msamiati mnisaidie. Watu wanauliza, kwa hiyo mchungaji unajua Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili? Maneno tunachanganya, kwa hiyo tunashindwa kupata mengine maana yake. Kwa kuwa mtu anakuambia sikuja kwa sababu nilikuwa busy. Sasa busy Kiswahili chake si unaona kinamsumbua. Ila busy ndio tumezoea. Sasa unakuta mtu yuko stable, maisha yake yako stable. Hey, hapo. Anyway, Kuna wakati ambao wale wasomi wa graphs, statistics, unakuta kama mtoto unampeleka kliniki, juzi ulipompeleka awamu iliyopita alikuwa amepanda, sio? Baadaye ukampeleka tena ameshuka kidogo, sio ameshuka sana pengine, baadaye tena amerudi sehemu fulani. Sasa ile nani, kuna namna wanachora, wanaenda wanafuatisha inavyokwenda hivyo, inakwenda inakwenda, sawa eh? Lakini stable inatulia mahali pamoja. Kila nesi akiangalia hii iko sawa, mkija tena na hii iko sawa, stable. Stable salvation, wokovu wako stable, maisha yako yawe stable, si unakaa unawaza kesho itakuwa yawe sawa zaidi tu, endelee kufanyaje? Endelee kupanda juu. Nasema yes, kuwa imara. Kumbe mpigie makofi msomi, ndio maana kuwa na wasomi hapa. Mengine ni ya kiroho, mengine ni kisomi pia. Kumbe kuwa imara sio kushuka mara kupanda, inanyoka zaidi ni kupanda juu. Hilo pigo la ngapi hilo? La 30 na ngapi? La 35. Yes. Kwa hiyo tunategemea kwa pigo hili. Sasa wewe jana uliuza ukapata 6,000. Leo umepata buku. Hiyo ni step kweli hiyo. Maombi yake umeyajua? Chukua pigo moja wapo. Kwa kupigwa kwako tumepona. Kwa kupigwa kwako tumepona. Tumepona mpaka maisha. Yesu mzuri sana. Alitulipia deni kubwa sana. Alitulipia deni kubwa sana. Namba 35. Pigo namba 36. Kufuta roho za upweke, tenga. Roho za upweke, roho za upweke na kujitenga, upweke na kujitenga. Pigo la 36 linahusika na kufuta roho za upweke na kujitenga. Wakati mwingine kuna ile ya kiroho ya awali nimesema, lakini hii ni ya maisha ya watu wote. Upweke. Yeah, hata kama una mume si upweke pia, si ndio? Sasa tarajia kuwa na mume, anza kuoga tu vizuri. Anza kuoga tu. Ili uchumbiwe pia inabidi wewe umeoga, si ndio jamani? Sikae tu sasa aliye wa Mungu atakuja tu, hata kama sijapiga mswaki mimi nakwambia atakuja. Wewe na matongo tongo. Hamna. Angalau raza raza nywele kidogo angalau basi wewe vipi? Jamani. Wewe unavaa nguo ya watu wanne pamoja. Wanafanyaga kuikusanya bega la huku na huku anakusanya, alafu hapo anatengeneza mfereji na huku nyuma tena. Huku nako anachomekea kidogo. Ukimuuliza aliye wa Mungu nakwambia atakuja. Sio hivyo. Sio hivyo. Kuna sababu gani na lazima gani Mungu amlete mtu mpaka mtu ambaye atakuvaa imeshindikana? Kutakuwa na lazima kubwa nadhani. Mpaka Mungu anamleta kwa kulazimisha hivi. Basi kutakuwa na lazima kubwa. Lakini kama ni kanuni tu ya kuoa na kuolewa, hapana, oga vizuri. Sawa jamani? Lazima ni ipi? Lazima ni ipi? Kwa hiyo inahusika na kufutwa nini? Kufuta upweke na kujitenga. Dada mmoja alishindwa kulala siku moja usiku, akasema hapana, leo nina maombi maalum, afya tofauti. Kitanda najua unaweza kusikia. Sikio lako sijui liko kwenye mguu au liko wapi, lakini unaweza kusikia. Leo piga marufuku kulala peke yako. Sawa? Kwa jina la Yesu. Alipomaliza maombi Bwana, baada ya ibada kama kesho, nasema dada, tukimaliza ibada unisubiri nina neno. Tayari kamechumbiwa hapo, kapata mume na ndoa nzuri, leo wameolewa na watoto wengi. Upweke unashughulikiwa hapo. Ndiyo maana waliposema kila jambo ukiona haliendi omba. Kila haya yote ni maombi ujue. Sio kwamba ni automatic hivyo, maombi. Mambo yamesumbua, maombi. Unaombaje? Zingatia haya. Unaombaje? Zingatia haya. Unaweza ukawa unakomaa uso mpaka chunusi zimekuja, mpaka umenunua dawa ya kuzipunguza ili uonekane bado mdogo, kumbe na miaka 40 na ngapi sijui ya ubinti. Sema hii najua Bwana ana kusudi maalum. Kusudi maalum mtakisi. Miaka mizuri ya kuolewa ni mingapi? Kumbe ni kwa sababu hamkujua. Yesu alipigwa ili mfunguliwe akili. Sio na okay, kumbe kwa sababu hamjui basi mtaolewa wakati wowote. Hata mkiwa na miaka 50 kwa sababu hamjaweka rasmi mtu. Kuanzia 18 unaweza ukaolewa. Hata 17 wengine wanaweza sema tu kwa sheria hii ndio tunasema asubiri kwanza timize umri wa serikali. Timize umri wa nini? Wa serikali.
Baada ya hapo na 18 tuwe tunafanya send off. Ila kuchumbiwa ukiwa na 17 tunaruhusu. Kwa sababu mpaka process za send off mpaka na nini, si utakuwa umeingia 18 sasa. Yeah. Ukiwa na uso bado mwororo, wewe unakuwa na uso mgumu kama kisigino cha mtu. Kuna vingine vigumu uwezo. Ukipitisha uso kwenye mashavu hivi, yani kama sufuria ugali wake nani ule ukoko wa ugali. Chunusi zilipopangana, uso mgumu kama jiwe. Hata maembe ulionayo kila zile embe dodo. Sasa kuna kaingine tukawa tunadungua na mawe. Sasa kikadungua kazuri mpaka unatamba na mika kwangu kazuri. Ila warokole wazuri sana. Sasa mimi bwana wewe na uso kama msasa, lakini tu tabia. Tabia, okay, sawa. Mmefaulu hapa, mna shida. Lakini pamoja na tabia eti Bwana Sefania, pamoja na tabia, uso nao pia ufanyeje? Uso nao basi si unatambulisha mke mpaka watu wanaanza kunong'ona eti. Yaani unatambulisha kwa watu ndo wanaenda kunong'ona. Huyu nani alijichanganya huyu. Haya mambo magumu sana. Haya, pigo la ngapi tunaenda? Lakini sasa uzuri wa hili jambo, hata kama uso wako umeshakomaa, wewe subiri tu, Mungu anakuletea. Mungu anakuletea. Mungu anakuletea. Mimi kwangu hata binti haolewi kule mtaani na miaka 53, mwambie aje hapa, ataolewa. Kwa nini? Kuna saizi yake Mungu amemletea. Saizi zake. Yaani Mungu ameweka saizi zote. Hata kama huzioni kwa macho, zipo zinakuja. Mwambie aje. Miaka 50 na ngapi? Na tatu anaolewa. Hata akiwa na 70 akaniambia baba nataka nifunge ndoa. Sawa, tunamwombea. Na hiyo ndoa inakuwa nzuri, kigelegele chake safi. Wanasayansi wanaanza kumdanganya, hutazaa. Kwa pigo la ngapi la kuzaa? Hilo la kudanganya hilo, sikubali kudanganya. Pigo moja wapo limehusika hapo. Tunaenda 30 na ngapi? Ili linahusika na urejesho wa moyo wa huruma na msamaha. Kama alivyosababisha msamaha kwetu, na sisi pia kila aliyeokoka aitwaye kwa jina lake, ndani yake kuwe na moyo wa huruma na uwezo wa kusamehe. Moyo wa huruma anaweza kusaidia wengine. Hapo ndio kuna tunda lile la Roho. Sasa mambo 9 tena. Yaani hapo tukisema nichambue, tukisema hii tuipeleke Wagalatia, mambo 9 kwa ajili ya hili hapa. 38, si ndio tunaenda kuponya, yani inahusika na uponyaji juu ya uharibifu wa nafsi zetu. Uponyaji wa uharibifu wa nafsi zetu. Uponyaji wa uharibifu wa nafsi zetu. Nafsi ya mtu inaweza kuharibiwa. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili, si ndio? Hiyo kazi anayoifanya itamsababishia nini? Ha? Mtu akizini hana akili, si ndio? Matokeo atavunjiwa heshima moja. Nyingine, Mithali ngapi? Haya, soma hapo ili tusibahatishe. Uponyaji wa uharibifu wa nafsi.
Aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Mtu anayezini na mwanamke hana akili. Hivi hapa mna wazinzi hapa jamani? Wanazo akili? Hana akili. Hilo neno wameweka mpaka kabisa. Na anayezini na mwanaume hana akili. Wote hawana. Kazezeta, sio? Haya, baada ya hapo
Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
anafanya jambo litakaloangamiza nini? Ukae.
Pigo la 38, nafsi zetu zinafanyaje? Zinarejeshwa, zinaponywa. Usiende kuzini leo, ila kama ulizini huko, kwa Yesu tunatakata, tunakuwa safi. Nafsi yako inapona leo. Ila usijitubishe wewe ukadhani unayaweza, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo linahusika na uponyaji wa nafsi, uharibifu wa nafsi zetu. Pigo la mwisho 30 na ngapi? Linahusika na kuweka agano jipya la uzima na neema. Kuweka agano jipya la uzima na neema. Huo ni msamiati. Agano jipya, agano la kale. Watu wanajua lile agano la Biblia, yaani zile nafasi za Biblia, ya kwanza agano la kale, ya pili agano jipya. Sio vile. Agano jipya ni vipindi vya maisha. Vipindi vya maisha. Tuliishi kwa sheria, baada ya Yesu tunaishi kwa agano jipya. Na hata hivyo, hata sisi wenyewe sivyo tu, tunaanza kuishi kwa agano jipya. Manuizo, matambiko waliofanya agano la kale la kwao kupitia Yesu Kristo. Leo tunaanza maisha ya agano jipya, maisha ya neema pia. Haleluya. Kwa hiyo uponyaji huu, mapigo ya Yesu yalibeba uponyaji wa kila aina ya mwili, roho na nafsi. Na pia utasoma katika waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Lakini pia mapigo yote haya yalilenga pia ukombozi. Yesu alichukua laana zetu ili sisi tupokee baraka, sawa na Wagalatia 3:13. Mapigo haya pia yalilenga upatanisho. Yesu alituleta karibu na Mungu. Alituleta karibu na Mungu kwa njia ya damu yake. Wakolosai 1:20. Lakini pia mapigo yake yanahusika na nguvu ya kuishi maisha mapya. Kuishi maisha mapya. Kupitia mateso yake tumepata nguvu ya kuishi maisha matakatifu na yaliyojaa matumaini kupitia Yesu Kristo. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya Kristo Mwokozi. Hayo ni mapigo 39 tumeyapitia. Hongera kama umeyaandika, endelea kuyapitia. Ukiwa na jambo la kuomba, chukua mojawapo, yani kuna kila moja linaonyesha kwenye maisha una shida gani, pigo gani. Lakini yote yamelenga uponyaji wa roho, nafsi na mwili, lakini pia nguvu ya ushindi, kuishi maisha mapya na kadhalika. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Hiyo Isaya 53:4 mpaka ngapi? Mpaka 5. Amen. Na Isaya 50 mstari wa 6 inaonyesha alitoa mgongo wake ili watu wapige, alafu na wanang'oa na ndevu zake. Aliteseka Yesu. Yote hayo yafanyike kuwa dawa ya maisha yetu. Lengo la kuyajua si tuwe wataalamu tu, tunajua mpaka watu wanaulizana kule mtaani, nataka nikuulize, kwa unajua Yesu alipigwa mapigo mangapi? Sio swala la mangapi kama sehemu ya kujidai, ila ujue yamehusika vipi kwenye maisha yako na matunda yake. Je, umeyaona kwenye maisha yako? Tunataka tuanze kuona matunda. Tuone watu wengi wakipona magonjwa makubwa, tuone watu wengi wakiwa na ndoa imara, tuone watu wengi wakiwa na watoto wazuri, tuone watu wengi hasa watoto wetu wakisoma na kufaulu na kufanikiwa vizuri mpaka na kazi nzuri, na sisi kazi zikienda vizuri. Uponyaji wa Yesu umelenga mpaka kwenye maisha, mpaka kwenye uchumi, everywhere. Shangilie kwa makofi mengi. Baba, asante kwa kutujalia kuwa na muda mzuri. Tumetafakari hata sasa. Tunaomba utujalie haya yote tuyaweke kazini, tuyatendee kazi kwa matokeo mazuri. Asante Bwana kwa sababu tutaweza kuona matunda ya kazi yako pale Kalvari. Kwa jina la Yesu, amen.